Bado tunaendelea na mjadala kuhusiana na usalama wa wanafunzi wakiwa shuleni na haswa katika shule za bweni, na usalama wao unaanzia kutoka waliotwikwa jukumu la kuangalia na kuwaongoza hao wanafunzi wakiwa shuleni, na pia kwa wazazi. Nidhamu ya mwanafunzi pia inachangia sana katika swala la usalama wakiwa shuleni. Sasa kabla ya pumziko niliuliza Njuguna swali kwa sababu inaonekana shule za bweni zimekukera kweli. Ulienda katika shule ya bweni na labda una mtoto aliye katika shule ya bweni ama unapanga kumpeleka?
Kwanza kabisa Agnes, mimi ni hybrid ya day school na shule za bweni, kwa sababu primary school nilienda day school mpaka mwisho ya.
Umeonja zote zote. Shule ya kutwa.
Lakini high school nikaenda boarding school. Na ukiangalia unajua kuna wale age mates wangu ambao tulikuwa na wao lakini walienda primary school, walienda boarding. Sana sana kwetu kwa kijiji yetu tulikuwa tunajua hao ni watoto wa wale wako level ingine kwa kiuchumi, wamejiweza.
Wamejiweza.
Lakini ukifuatilia vizuri uangalie in terms of vile tumekuwa socialized, vile tumekuwa, wale ambao wamesomea boarding school tangu wakiwa sana sana walikuwa wanaanza class 4 wakiwa wachanga sana, unaona somehow kuna mahali walipata disconnect pia na wazazi na pia na
Hakuna ule uhusiano ambao umeshika vizuri.
hakuna uhusiano mzuri. Lakini unajua hiyo miaka yetu wakati wa 844 kabla tuingie kwa hii sasa system mpya, utakubaliana na mimi ya kwamba that time boarding schools pia zilikuwa zinasaidia sana katika kuleta watu, tuseme ni kama ni exposure tunapea watoto. Lakini wakati huu
Tuliweza kujitegemea mapema hata.
hayo mambo ya exposures, huwezi sema eti unapeleka mtoto wako kwa boarding school ndio akuwe exposed, ndio akuwe na exposure. Unampeleka shule, lakini unagundua ya kwamba hata kuko kwa shule ndio wako nyuma zaidi kushinda wakiwa nyumbani, kwa sababu kuna mitandao, kuna vitu kadhaa, hata zile communities ambazo zimebaki nyuma kidogo, unaona tuko na mikakati ya kuinua hizo communities through programs kama za CDF and such. Kwa hivyo unapata ya kwamba wale watoto wakienda boarding school, sisi tulikuwa tunatarajia sana kurudi shule ndio kwa sababu nikiwa shule nilikuwa najua nitakuwa nikiwatch TV, kwa sababu kwetu hatukuwa na TV na hiyo nafasi ya kuwa na television. So wengi wetu tulikuwa tunafurahi sana tukienda kwa sababu hey, tutaweza kuwatch TV, tutakuwa yes.
Kuna fursa ambazo ziko shuleni haziko nyumbani.
Lakini saa hii kabisa, na wakienda huko, ndio maana unaona unapata ya kwamba sasa siku hizi ni kuleta behaviors from other parents, I mean other families ambazo pengine hawaja angalia watoto wao vizuri, wanakuja wanaletea wale wazuri, wakirudi nyumbani unapata hao watoto wame
Wana kila kitu nyumbani. Kwa sababu hata akiwa katika shule ya kutwa kuna wakati atakuja usikie ametamka jina, Unashangaa hapa hatutumii hilo jina, umelitoa wapi?
yes.
Na anakwambia vizuri kwa sababu unajua mtoto mwenyewe hana hatia, hana makosa.
Umelitoa wapi? Yes.
Anasema tu ukweli, nilitoa kwa fulani.
Yes. Lakini sana sana mimi ile kitu ambayo na advocate saa hii wakati tunalea kama sisi ambao tuko na watoto wachanga tunalea, ile kitu ambayo tuko na challenge kubwa sana sasa ni mambo ya malezi bora, mambo ya character development. Hiyo ni mambo ambayo huwezi kama mzazi tegemea mwalimu ndio apatie mtoto wako character. Lakini na ndio maana nafurahi sana juu ya hii CBC, kwa sababu CBC inajaribu kutuleta back to parenting.
Kazi ya ziada tunafanya.
Inatufanya tunafanya kazi ya ziada, na unaona ya kwamba sasa hata mtoto sasa hajakuwa sasa stranger kuna wazazi ambao hawana uhusiano wote na watoto wao. Unapata ya kwamba huo mtoto hata akiambiwa kama ako boarding school aendee mzazi, hata hajui mzazi mwenyewe ataanza wapi, kwa sababu personality yao haziingiani, kwa sababu hawajakuwa na uhusiano. Kwa hivyo mimi ile kitu naangalia sana, hata kama kuna zile communities ambazo tunaweza sema wako na challenge sana ya mashule, ni vizuri tuanze hii conversation ndio tuweze kukuwa na mpangilio na work plan, na tujipange kama nchi, tuseme hata kama hatuwezi funga hizi mashule At once. Tuanze kuanza mikakati hata kama ni after 10 20 years, tuweze kujua ya kwamba tutakuwa sasa na shule za day school pekee, na tuanze pia kufikiria au hizo communities ambazo ziko na shida, because we need equality in our country. Tunahitaji usawa, na ile usawa ambayo haiko tunaiona sasa pia kwa infrastructure ya shule.
Kwa sababu kuna mahali unaangalia eneo lina wanafunzi wengi, lakini idadi ya shule ambazo ziko pale ni chache mno ikilinganishwa na idadi ya wanafunzi ambao wako katika eneo lile.
Ndio hiyo sasa, na ndio maana nasema wazazi na community zote ambazo ziko katika nchi ya Kenya, tusianze kuogopa kuondoa hizi boarding schools. Wache tuanze hiyo conversation, ili pia serikali pia itaweza kuangalia ijue vile resources ambazo tuko nazo katika nchi yetu tutawezaje kuzitumia vizuri kuhakikisha kuko na equality in terms of access to education. Lazima tuanze kufikiria zile shule ambazo ziko huko Samburu, ziko huko Northeastern, zile zingine hata zile ziko hata Central Region pia. Kuna mahali utapata shule ziko nyuma sana. Tuanze sasa kuzi upgrade in terms of infrastructures. And I'm very happy kwa sababu naona zile constituencies ambazo ziko na wabunge ambao wanajua namna ya kusaidia watu wao na pesa yao ya CDF. You can see very clearly infrastructure ya shule wamekuwa wametilia maanani sana, na unaona na tumekuwa tukiziona hata kwa mtandao. Unaona mheshimiwa kama Ndindi Nyoro, unapata shule zote katika Kiharu mzima unapata ziko na tiles, ziko na nini, ziko yani ziko sawa, ziko mpaka sasa saa hii anaweka kabro. So tujiulize, hii pesa ambayo tunapatia other members of parliament ni nini wanafanya nazo? Kwa sababu CDF kazi moja ambayo wanafaa kufanya ni kuhakikisha watoto wana access education ama elimu, wanaweza kupata elimu bora katika mashule bora. Sio bora tu shule. Tunataka tuone shule zetu zikuboreshwa, ziweze kufikia mahali tu. Na pia tuombe serikali, na ninafurahi kwa sababu at least katika hii serikali ambayo tuko nayo tunaona pia wanang'ang'ana kuweka resources katika education, lakini hata kama serikali inafanya hiyo kazi, Mheshimiwa Rais ako na pengine na nia mzuri sana ya kusaidia mashule, lakini wale ambao wako chini yake lazima pia yeye awachukulie kiboko, awanyoroshe, kwa sababu atakuwa akiweka resources mingi sana, lakini as long as tuko na corrupt officials chini yake watamuangusha na kazi yake haitaonekana. Lazima tulete usawa katika elimu yetu. In fact, hizi boarding schools, by the way, it is also a way of encouraging an equal society, kwa sababu kama mimi nilienda boarding school na ile boarding school tumeweka pesa yote hapa kwa sababu wazazi wako na gharama kubwa sana, wanaitishwa pesa mingi sana ndio wagharamie hizo madormitories and all this.
Ujenzi wa mabweni.
Hizo bweni zote kama tungezichukua zikuwe classes na zikuwe facilities kama laboratories, utapata, kwa sababu ukiona katika village in a radius of like 2 kilometers unapata hapa kuna shule ya bweni na hapa kuna shule ingine ambayo ni ya day school. Ukiangalia hii boarding school unapata facilities ambazo ziko, pesa mingi sana tumeweka, resources mingi sana tumeweka kujenga infrastructure za dormitories at the expense ya ile kazi ambayo pesa tungetumia kuboresha hata hii day school ambayo iko karibu.
Kuboresha hiyo nyingine.
Lakini tukiziweka zote day school, tutakuwa tukijua ya kwamba tuko na nafasi ya kuchagua ni wapi tunataka kuingia. Na shule na pesa ya serikali itumike kugharamia facilities za shule ziwe bora vile inafaa.
Pia nikigusia bado katika hilo swala, haswa kuangalia katika usalama, kuna msongamano sana wa wanafunzi haswa katika shule za umma, haswa katika hizi hata hizi za kitaifa. Unapata kwamba shule ina zaidi ya wanafunzi 2000 shule moja. Unapata kwamba idadi ya madarasa pamoja na idadi ya mabweni haiwatoshelezi hawa wanafunzi kwa sababu wanafunzi ni wengi sana. Ufadhili katika sekta ya elimu unatosha ama tunafinywa sana?
Nikitaka kusema mimi napenda hii nchi na hii nchi ina pesa, lakini pesa zinaenda kwa mifuko iliyotoboka. So watu wanaendelea tu kuiba, kwa sababu nafikiria kama tungefikiria vile tunahitajika kufanya na hizo pesa, nafikiri kuna pesa za kutosha, lakini wanaharamu ndio wengi.
Wanaweka ikianguka.
Sasa hata wakati huu tuko na devolution. Nafikiri wakati tulipata devolution, sasa tumeenda county. Counties ziko na pesa, zinaweza saidia hizi mashule. Kama sasa hizi vifaa kama fire extinguisher, fire blankets, eh? Hata kutengeneza usalama kwa mashule. I think sasa ikiwa devolved tungekuwa na mashule mazuri, lakini sisi kazi yetu ni, I think kile kinatuuma kwa hii nchi ni corruption. So badala unaona huko county ma governors wanaenda na magari kama tano lakini kuna shule hapo hata choo haina. Kuna shule haina hizo fire extinguisher, haina dormitories, na yenyewe hizi county governments I think si wako na wafanyikazi na wengine ni wa sekta ya elimu, kazi yao ni nini? Na kuna wale wa national. So hawa wa county hawataki kuona maendeleo kwa kaunti zao, hawataki kufuatilia, au kazi yao ni kukaa tu kwa ofisi unachukua mshahara mwisho wa mwezi. Nafikiri Wakenya tujiangalie vile tuko na vile tunaweza saidiana, kwa sababu tukikosa kusaidiana hii maneno ya usalama hata kwa shule hata kwa maboma haitaisha, haitaisha.
Haitaisha.
Yeah. So tuangalie na tufanye watu wawe accountable. Eh? Watu wawe accountable. Eh? Kama sasa ikiwa ni county governor, eh? Anafanya nini huko kujua kwamba mashule yake iko salama? Eh? Kuna ofisa anafuatilia hizi shule kuona kumewekwa fire, hiyo fire assembly exits, eh? Na leo ni moto, kesho hatujui hata ni nini. Kulikuwa floods juzi, eh?
Na shule nyingi zikaathirika, hata baadhi ya wanafunzi walirejea shuleni kama hakuna hata choo.
Na zikaathirika. Sasa yes, hata choo zilijaa uchafu, ukaanza nini kwenda kwa playgrounds. Sasa nafikiri Wakenya tupende nchi yetu na tuone kile tumepatiwa tufanyie wananchi na watoto wetu kazi, tuwafanyie, sio kila kitu uende kwa mfuko yako. Huh? Hata ningeela lakini kidogo uende kwa mfuko yako, lakini sasa unasikia watu wanashikwa na mapesa, eh? Kama sasa most of the counties, the people they are the richest now, eh? Lakini wacha tuangalie, ndio Mungu hata yeye aweze kutubariki. Tusipoteze watoto kama hawa tulipoteza. Hebu fikiria zile familia zinalia uchungu, hmm?
Ni uchungu, ni uchungu mkubwa sana.
Unasikia hata wengine wanapeleka chakula, wazazi wanasema sisi hatutaki chakula, tunataka watoto wetu. Hmm? Hata mimi siwezi kukula vizuri
Na hujui mtoto wako yuko hali yake ikoje.
nisipojua mtoto wangu alienda wapi au aliyoko wapi. So nafikiri hii nchi hata tunasemaga tuko Wakristo. I think tuanze kuangalia, kujiangalia. Mimi pale niko mzazi, mtu mwingine wa community leader, ni nini tunafanyia watu wetu ndio tuone kaunti zetu zinaendelea, eh? The national government, kuna officers, quality assurance, wafuatilie hii maneno. Ni uchungu sana kusikia mtoto amefariki, hauwezi kumrudisha kesho. Huyo mzazi, pengine kuna mzazi hata akaona mtoto mmoja. Juu ya hii mambo yani tulisema na okay, mimi nilienda boarding nikiwa secondary. Nafikiri of course mashule yale mazuri ilikuwa inaonekana pahali pamoja, pengine ni shule moja au mbili kwa district. Wakati huo ilikuwa district, so zote tunataka kwenda hiyo shule, so ilikuwa hivyo. Lakini nafikiri ni vizuri tufikirie tuyapunguze hiyo, kwa sababu mi nilipeleka mtoto wangu akiwa standard 4 boarding, lakini sikuwa kupenda, singependa, nilikuwa mwalimu na najua kutokana na mtoto wako kuna madhara, kuna mambo utapoteza. Lakini nilikuwa natoka hiyo kaunti kwenda kaunti ingine, so lakini nimelipa miaka mingi kuboard na huyo mtoto Kumwonyesha vile familia yao ingetaka awe Kwa sababu yeye anajua tu masomo yake na akafanya vizuri.
Kwa sababu ni kama mlitangana naye akiwa katika umri mdogo.
Tuliachana. So kuna mambo ni tukianza wakati akiwa mdogo, sasa unaanza akiwa mkubwa inakuwa shida. So nafikiri tufikirie hayo maneno kwa uzuri.
Naona Njuguna pia anataka kuchangia sana, lakini pia ukichangia lile wazo ambalo uko nalo, swala la ufisadi haswa katika sekta ya elimu, kwa sababu katika utekelezaji, katika kuhakikisha kwamba wale waliotwikwa jukumu la kuhakikisha kwamba masharti na mwongozo uliowekwa wanatekeleza kikamilifu, kwa sababu wakati shule A haijafikia kiwango, lakini inafunguliwa na inaendeleza shughuli za kawaida, na kuna maafisa pale hata wamefika na wakajua kwa kweli haijatimiza, lakini bado hakuna hatua imechukuliwa na imepewa hata kibali cha kuendeleza.
Yes. Bado.
Ufisadi utatufikisha wapi?
Bas, sasa hiyo umeguza ile kansa ambayo imetusumbua katika nchi yetu, kwa sababu hata tukiangalia mambo ya ufisadi tusiangalie tu katika wizara ya elimu, kwa sababu ufisadi iko kila mahali katika nchi yetu. In fact, unashangaa ni kwa nini tuna shida tukitoa pesa zetu za umma kulipa commission ambayo inaitwa EACC, kwa sababu ukiuliza ile mambo ile ama whatever ni results gani ama ni matokeo gani wametupea kutokana na ile kazi wanafanya, kwa kweli Wakenya watakwambia hatuoni kazi ya EACC. EACC tumeizoea sana sana katika kufanya siasa ambazo hazifai. Tunaona mtu anacheza siasa zake akitumia EACC ndio achieve kitu fulani, na hiyo ndio hii pia imetupeleka mpaka huko kwa shule, kwa sababu unaona ya kwamba wale ambao dada yetu anatuambia kuhusu the quality and standard assurance officers, wakienda kule kwa mashinani, kule kwa shule, badala ya waangalie ile kazi ya ambao hata wengine hawafiki. Nimeweza kupata habari kutoka kwa stakeholders katika elimu, unasikia ya kwamba mtu anapitishiwa tu na anapewa certifications kila kitu, hata kabla hawa officers waweze kufika huko, bora tu ako na kitu ya kuwekelea, ako na pesa ya kuhongana nayo.
Wafike pale kuona hali halisi ilivyo.
Hii ni kitu ambayo sisi kama Wakenya lazima kila mmoja, na tusikuwe tukisema tu kila wakati. Unajua Kenyans tumezoea kila wakati shida yote tunapelekea rais wa Kenya. Si rais pekee ataweza kupigana na hii janga la ufisadi. Mambo ya ufisadi lazima tupigane nayo kuanzia from pale chini mpaka huko juu, kutoka juu mpaka chini, kutoka chini mpaka juu. Kila mtu lazima akubali ya kwamba hii ni Kenya yetu, na tusipopigana na hii ufisadi itatuumiza. Na ndio maana unaona mpaka watoto wetu wanaaga tu hivyo hivyo, kwa sababu pengine kuna watu ambao walikula pesa, walipata hongo, tukaweza kukosa kupata standard zile tunahitaji. At the same time pia ni vizuri, Agnes, tuanze kufikiria, kwa sababu katika katiba yetu, in fact I think article 53 is very clear that kila mtu, kila binadamu, kila citizen wa Kenya hii ako na right to education. Ile masomo ambayo inamfaa ndio aishi katika ulimwengu huu. Lakini ukiangalia zile pia tuanze kufikiria hata ufadhili katika elimu iko vipi, kwa sababu kuna zile barriers ambazo wananchi wetu wako nazo, wana changamoto ambazo zinafanya watoto wa Kenya hii wakose ku access education. Mojawapo ni hiyo tumesema about infrastructure. Kwa sababu unapata mtoto ako mahali ambapo kuko na ungumu sana wa maisha, na hata kufika shule ni shida kubwa, ni tabu kubwa sana. Sasa huo mtoto tumemnyima haki yake ya kupata masomo, na nani ako na kazi ya kuhakikisha huo mtoto amepata right yake? Haki yake inaweza tu kupeanwa na serikali, kwa sababu serikali ndio iko na hiyo jukumu. Ukiangalia mambo ya funding ya education ambayo imeleta shida sana, unaona ya kwamba inakuwa inaleta a lot of inequalities, and I'm very happy that the government at least wamekubali kukaa chini waone ni wapi kuko na changamoto katika funding hata hii ya university. Lakini pia wacha tuanze kufikiria na kujiuliza. Kuna kitu inaniuma sana nikiona mahali nafanya kazi napata watu wengi sana ambao pengine wako na contact zangu wakinipigia wananiambia, si unisaidie mtoto aende shule, si unisaidie apate scholarship, si utusaidie na bursary.
Utusaidie vile tutaweza pata bursary, kwa sababu hata hizi bursaries zinapeanwa kwa misingi ya kisiasa.
Kuna ubaguzi fulani.
Kuna ubaguzi fulani. Na sasa ndio maana saa hii wakati huu tunafaa kujiuliza, are we really managing our resources ambazo tunapeana kwa elimu vile inafaa? Kwa sababu kitu kama bursaries, ukiangalia pesa ambayo tunatenga katika kupeana bursaries, every constituency inatumia around 60 millions kupeana bursaries. Ukijumuisha kwa 290 constituencies, hizo ni around 18 billions ambazo tumeweka kama bursaries. Ukienda kwa county, karibu kila county inatumia around 300 millions eti ni za bursary. Ukijumuisha 47 counties unapata ni so much, a lot of money, billions of money. Yani tunapata zile pesa ambazo tunapeana kwa bursaries, kila mwanasiasa ako na bursary yake. Kuna za CDF, kuna za county, women rep nao wako nazo, presidential bursary ziko.
Ndiko.
Hizi pesa zote tukizijumuisha pamoja, tuziweke katika elimu, tuko na uwezo wa kupeana elimu ya bure kuanzia shule ya msingi mpaka university bila shida yoyote.
Kuanzia chekechea.
Tuweze kupata kila mtoto wa Kenya hii anaweza kupata masomo ya bure mpaka apate degree ya kwanza ama apate diploma, that is up to the higher education. At least tuweze kuona hii discussion hata ya boarding schools, by the way, itaweza kuisha, kwa sababu kama wale ambao wamepewa pesa ya umma kama ya CDF watafanya kama vile tumeona huko Kiharu ikifanyika, ama constituency ambazo zina manage CDF vizuri, waweze kuhakikisha kila shule iko sawa, na mahali hakuna shule wamejenga shule ndio watoto waache kutembea mbali sana. Wakiweka public schools zikuwe standard ile inafaa, utapata hata hizi private schools ambazo zimekuwa commercial enterprises, pengine watu wengine ni biashara tu badala ya kupeana quality. Utapata wazazi watapeleka watoto wao katika hizo public schools.
Shule za umma.
Na ukipeleka watoto wako shule za umma, tutaweza kusema na kumaliza hii conversation ya boarding schools, kwa sababu tutaweza kuhakikisha ya kwamba watoto ambao pia wako kwa day schools wako na facilities za kutosha. Na at the same time, by the way, ni gharama pia tutakuwa tukiondolea wazazi, kwa sababu kuna haja gani wewe kila mwaka unagharamia, una imagine pesa ambayo tunalipa tuition fee, ukiangalia ni asilimia kidogo sana ukilinganisha na ile ambayo tunalipia boarding facility. Hii pesa ambayo mzazi anagharamia ya boarding, si hiyo ndio pesa ambayo angetumia kujimudu katika familia yake? Na tutaweza kupata ya kwamba hii mashida yote tunalia ya cost of living, part of it ni kwa sababu tume misuse pesa yetu ya Kenya. Badala ya kuiweka kwa masomo, wazazi wetu wanatumia pesa ambayo wako nayo kidogo kugharamia masomo hii ambayo ni jukumu ya serikali.
Haya, asanti sana Bwana Njuguna, shikilia hapo, lakini tukienda kumalizia kwa sekunde 30 kila mmoja, jukumu la mzazi, na iwapo utafika katika shule fulani unaona kwamba haijafikia kiwango ambacho kinahitajika, ninafaa kufanya nini? Mbona bado nimpeleke mtoto pale, lakini bado nina maswali, nasema kwamba nimempeleka ndio, lakini kuna hili na hili. Tuanzie na Njuguna alafu tumalizie na Olive.
Unajua sasa wazazi lazima pia tukubali tuko na jukumu yetu, kwa sababu hatuondoi hizi boarding school sahi, na hatutasema watu, we don't want to cause alarm kwa wazazi, lakini wale ambao tuko na watoto katika mashule, ni jukumu yetu kwenda katika hizo shule na tudemand kuangalia na kuona vile mambo iko.
Kama jinsi Olive alisema kwenye utangulizi.
Exactly. Lakini sasa kitu moja kuu sana ninaweza sema ni kwamba tunahitaji hata serikali yenyewe itoe amri na iweze ku provide a framework ambapo watoto wakiingia kwa shule, whether ni za bweni ama ni hizo za day school, wahakikishe ya kwamba kuna zile lessons ambazo wanafunzwa jinsi ya kufanya hata first aid, mambo kama ya kupigana na hiyo fire challenges, kwa sababu hata ukiwa na fire extinguisher hapa na hujui vile unaitumia, ina maana gani? Hata ukiwa na bweni ambayo umejenga vizuri na iko na milango na emergency exits na huja ambia watoto vile wataitumia wakati kutakuwa na shida, ina haja gani?
Haina maana.
Lazima kwanza sasa tuanze kufikiria namna ya kuempower na kupatiana skills kwa hao watoto wetu, na pia wazazi wahakikishe ya kwamba Hawajaachia mwalimu kazi pekee.
Asante. Olive, funga sasa.
Yes, mimi ningesema tu wale wamepewa hii jukumu ya kuendeleza masomo, maofficers wafanye kazi yao vile wanatakiwa, waende hiyo mashule, waandike maripoti, wafuatilie vizuri. Wazazi na sisi, hata sisi tuangalie pahali tumepeleka watoto wetu, tumepeleka wapi? Toa sauti. Okay? Najua wazazi wengi husema wananyanyaswa. Kuna shule mzazi akiongea mtoto wake anaonewa. Nafikiri hiyo ni mambo tunaweza tatua hata kwa nini, kwa mashule. Tuache wazazi wakuwe na sauti, ni sisi watakuwa wanatusaidia. Kama sasa huko kulikuwa na mkasa wa moto, kama wazazi wangeongea, pengine leo hatungekuwa tunaongea juu ya watoto 21 kufariki. So nafikiri wazazi hata tukifinywa tuweze, siku hizi si mnaona watu hata wana picket. Ikifika kiwango ingine na ni usalama wa mtoto wako, hata kibao chukua useme. Nafikiri huko mabweni hayajajengwa vizuri, hatuna pahali watoto wanaweza enda. Sasa tunatafuta watoto wangekuwa kwa fire assembly badala. Sasa ningeomba tu kila mtu afanye jukumu lake vile ikiwa kwa Ministry ya Education, ikiwa ni mzazi, ndio tulinde hawa watoto waweze kusoma.
Asante sana. Bila shaka ni muhimu sana viongozi waajibike, wanafunzi waajibike, na pia sisi wazazi tuwajibike, na kila mtu ambaye amepewa jukumu ama nafasi ya kuwa kiongozi awajibike jinsi inavyostahili. Asante sana Olive Mbuthia, mtaalam katika sekta ya elimu, pamoja na Njuguna Mwangi, mtaalam wa masala ya uongozi. Bila shaka mmekuwa wazungumzaji wazuri. Mtazamaji, nasema asante sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, nachukua pumziko lingine, lakini hapo baadaye nitarejea tuendelee na taarifa zingine za siku.